Kumbuke. Kwa hivyo ukisikia nimesema kwa heri, niende nikuwe mtu wake wa mkono.
Oh. Good job, Duncan. Anasema Sally David on our trending hashtag, which is trending at number 3, Konnect Inspiration Wednesday. Anasema ogopa Mungu pekee. Khaemba big up. Anasema Odago. Rashid anasema has he given anything back to the society? Ah.
Huh?
Okay, sawa basi acha simjibie. We are proud of you. Anasema Otieno wa ni mwanaume na nusu bwana. Anasema David Diaz. And then history yake akona prayer partner kweli? Ati juu ya hiyo story yake akona prayer partner kweli? Bebeti hawa. Bebet. Rashid anasema I like Khaemba's effort. Wamwambiaje?
Hello.
Mambo.
Mambo poa sana.
Oh.
Haemba kwa wapi?
Niko hapa mtu wangu.
Haemba Oriena.
Ndimla Mwandas.
Huyu ni Watenya Paul nikiwa hapo Mayanja nikiwa Bungoma County.
Aha.
Umenifanya mpaka hata pia mimi itabidi nitokee utangazaji bwana.
Ah, pambana Mayanja.
Mayanja kuliala wewe kula hivi sawa.
Asante Mayanja, nasema tuko mbele pamoja.
Aha.
Aha.
Hello.
Hello, Radio Maisha.
Semaje bosi wangu vipi?
Hello.
Hello, nakusikia baba.
Ah, niaje Mwende?
Fiti sana, ongea na Khaemba.
Niaje Khaemba?
Salama boss.
Ni Justice Kiplimo kutoka Tilalwa.
Aha.
Bwana.
Sema Kiplimo.
Jamani, simu kakatikeko. Pole.
Hello.
Khaemba bola homani.
We, Ndimla, mbona mnataka tuongee Kiluhya na kwa redio ya taifa?
Unajua kuna vitu huwezi ukajizuia ndugu yangu.
Bas.
Mimi naitwa Hospital da Depressions.
Aha.
Mazee nimesikia story yako mazee. Yaani huwa nakufuatilia sana mazee.
Nashukuru, nashukuru Sospitas.
Big up mazee. Yaani mmeshikilia KTN News mpaka yani hakuna mahali kwingine boss.
Nashukuru, nashukuru.
Tuko mbele pamoja.
Hello.
Ya Mwende.
Mambo.
Mambo sita mwanangu Shadrack Bamburi Kisauni huku baba la.
Aje aje mwanangu, piga story na Duncan ndo huyu hapa.
Hivi ndeshe maeneo Bamburi Kisauni. Dan Khaemba niambie mwanangu.
Nakusikiza kaka.
Ah, kaka mimi waga nakufuatilia kila siku wakikuwa wamekudaka mwanangu na kupiga kitu mwanangu, lakini hofu Mungu tunajua yupo ama vipi?
Ni kweli Mungu yupo, ndio changamoto za maisha.
Kama ndio hivyo lazima upitie, lakini bana hofu kazi yako yenyewe eleweka bana, yani kila kitu umetufikiria mambo mengi, tunakusaluti na tunakufahamu.
Hopo.
Nashukuru, nashukuru.
Experience ya juzi imekutia tumbo joto ama imekutia moyo zaidi? Piga kazi.
Ilinitia tumbo joto kwa dakika kadhaa, lakini ikanipa ujasiri zaidi. Manake unajua nilikuwa nimezungumza na Hasani kidogo, lakini nitarejea kidogo. Kulikuwa na pressure nyingi, na unajua matangazo yalitangazwa usiku.
Yes. Yes.
Alafu kuna wale ambao walijituma. Manake hadi sasa kwa kusema ukweli, viongozi wa upinzani hawajaambia yote waandamane wafanye nini, hawajatoa mwelekeo, walisema bado wana strategize, bado wanapanga mikakati.
Strategize and all. Kweli.
Lakini kuna wale ambao kidogo waliamua kwamba hawataki matokeo ya Bomas usiku. Kwa hivyo kuna wale ambao waliamua kujaribu kuzua vurugu, ama kuna wale ambao walisema watapinga, lakini kwa sababu moja au nyingine, vikosi vya usalama vilisemekana kushika doria usiku kucha, na inasemekana kwamba pengine havikushika doria visawasawa. Manake usiku kucha kulikuwa na tetesi, na ikakuwa kwamba asubuhi lazima wananchi wafahamishwe yaliyojiri yalikuwa yapi, manake wengi walikuwa wamesema dhuluma zimefanyika usiku, hasa mitaa ya Nairobi, hapa Kibra, Mathare na Kisumu.
Usiku ya.
Na unajua sasa KTN News, wengine walikuwa na sababu, manake huwa hawafanyi yale zinaitwa real time reporting.
Yeah.
KTN News sasa si ndo fursa hiyo?
Ndo kazi ya KTN News.
KTN News. Manake kuna KTN Home ya staarabu na kuna KTN News ya kazi.
Matukio jinsi yanavyotokea sasa.
Naam. Kwa hivyo asubuhi tulipoamka, usiku, kumbuka hiyo Ijumaa nilikuwa KICC. Rais alikuwa hutubia wafuasi wake pale kabla baada ya kutoka Bomas, lakini hakuja. Kwa hivyo tukakuwa na shamra shamra, wafuasi wa Jubilee wameshangilia pale kabla kuondoka KICC. Nilifika nyumbani majira ya saa 7 usiku. Baada ya lisaa nikapata simu kutoka kwa mdosi wangu Joageo.
Yes.
Akaniambia najua mmechoka, lakini ndio tena matukio ndio haya.
Yasemekana kuna mambo hali si hali katika maeneo fulani, na kwa sababu wewe ndio nakutegemea sana, itabidi utaongoza kikosi ambacho kitaamkia asubuhi.
Yes.
Tunataka tukiamka tujue hali vipi. Wenzetu wa Kisumu wako ange, Mombasa wako chonjo vile vile, Nairobi vile vile. Kisha saa 7 mchana kuna wale ambao watakuja
Kuwatoa kama.
kuwatoa sasa. Kwa hivyo saa 9 hivi nikapata simu kutoka kwa meneja wetu usalama, Bwana Sam Koskei.
Bila shaka ananiita Mama Makelele. Sijui kwa nini.
Bas, akasema sasa asubuhi nimeambiwa tukutane afisini, manake nimeambiwa kwamba mnaenda katika maeneo haya, na kwa sababu ya kiusalama kampuni imejipanga na hatutawapeleka katika maeneo ambao pengine ni hatari kwenu. Kwa hivyo nikaambiwa tukutane afisini majira ya saa 11. Nikafika hapa, nikapata nimepewa pale zile fomu na stakabadhi, na nikaambiwa kwamba manake mnaenda maeneo ambao pengine kunaweza zuka vurugu nini, ili msijeruhiwe, mtajikinga hivi.
Vurugu.
Kwa hivyo tukapewa zile zinaitwa helmet chepeo na ile
Umeniambia inaitwaje ile jina lingine?
Chepeo helmet.
Ah ah, hii ya ku bulletproof.
Inaitwa bulletproof jacket, but kwa lugha ya kijeshi wanaita flak jacket.
Flak jacket, Clement, zote vitu tumenunua.
Yeah, hizo flak jacket. Kwa hivyo nikapewa, tukaziangalia, na manake ni vifaa ambavyo ni nadra sana na ni vya hali ya ni zile sensitive. Kwa hivyo kampuni kile imefanya, kila kofia ina serial number yake, ile kila helmet, kila flak jacket ina.
Yes.
Kwa hivyo tuka make sure tumeandikisha chini kila kitu, na nikatia sahihi na nikaambiwa mnatoka nazo sasa hivi ziko chini yako. Nenda, tulikuwa naenda katika makundi mawili. Kwa hivyo tukatoka tukafika jijini Nairobi I&M, tukajigawa. Nikauliza wale jamaa, kuko hivi, mnataka kwenda wapi? Manake singejichagulia. Yule jamaa anaitwa Obuya akasema sawa, mimi na uzito wangu ama wepesi wangu katika hii taaluma naafadhalisha maeneo ya Mathare. Mimi sasa nikaachiwa Kibra. Sasa sikuwa najua bas.
Eneo lile. Eneo lile.
Kwa hivyo tukapanga panga, tukaingia kwenye gari, tukafika, tukaanza kupeperusha moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Unajua kuna ile phrase kwa kawaida sisi hucheka nayo, manake huwa tunaanza kusema "as you can see".
Yes, definitely, definitely.
Ile swali la kwanza sema, "Now we are coming to you live, can you bring us up to speed?" Unaanza "as you can see."
As you can
Kwa hivyo mimi nikasema unavyoona nyuma yangu ndivyo hivi. Majamaa wako pale wamekuwa wamepiga kelele. Kwanza walitaka kutuvamia, manake walisema usiku mzima tumeumia, mlikuwa wapi nyinyi wanahabari? Nikauliza wale jamaa walitangaza ya mambo saa ngapi? Saa 3. Sasa usiku tungefika vipi? Alafu nyinyi wenyewe mmesema kulikuwa ni kubaya, tungekuja aje na hatuna usalama? Aya, sasa wakasema basi local media tunawaruhusu, hasa haswa KTN. Wakasema international hawataki, manake walisema wale observers wamewasaliti. Kwa hivyo walikuwa wanaona mzungu wanasema vyombo vya kimataifa vya habari hatuvitaki.
Okay. Nyi mkaingia.
Sisi tukaingia.
As you can see.
As you can see the situation on the ground.
Saa ngapi ndo ile unaambiwa Mister kuja kibande hii?
Saa 3 nikapandisha ya kwanza, saa 4 simu zikaanza kuingia. Manake we were the only, tulikuwa kituo pekee ambacho sisi wa real time tukaanza kuonyesha matukio moja kwa moja. Kwa hivyo simu zilikuwa zimekuwa nyingi sana, wakasema hatufai kuonyesha manake huenda ikaibua hisia, huenda ikachochea wengine. Wakiona upande wa Kawangware, wakiona Kibra wametoka, Kawangware watatoka, Kisumu wakiona Nairobi kumechacha. Na kuna wale walikuwa wanasema manake kuna dhuluma zinafanyika na lazima vyombo vya habari vitangaze, vianike mambo bayana. Na mdosi wangu Ageo akasema kwamba yeye hajapokea simu kutoka kwa wakubwa wetu, manake sisi tumetumwa na kampuni na kampuni haijaelezwa na yoyote kwamba tusitishe matangazo. Kwa hivyo akanielekeza na akaniambia tukuwe waangalifu, tusiseme habari ambazo hazijathibitishwa na tusiachilie mtu akuje aseme vitu ambavyo huenda sasa ikakuwa ni sisi peke yetu kutangaza. Na mimi nilikuwa naonyesha tu kwamba tumehesabu malori 11 ya polisi yamefika, mengi ndio haya, na unavyoona mengi yanaendelea kuingia na wamejihami kweli kweli, na unavyoona wamefunga barabara tuwezi pita. Katika zile harakati,
Tena kumbe pia wanakumark tu uko wapi exactly.
niliona tu jamaa wamekuja aste aste. Kwanza walimshika mpiga picha, wakaja naye aliposhikwa alijua kwamba tuko tayari, tuna stakabadhi, manake kuna ile barua ya kampuni ambayo imeidhinishwa kwamba tuwe na hivyo vifaa na imesema vizuri kwamba tutazitumia katika maeneo ya vita ama yenye mizozo.
Kwa hivyo akaja, alijua tuko sawa. Mimi niko katika simu nazungumza na wakubwa wangu, nikafikiwa na wale wa jamaa wakaniambia, "Naam, wewe ndio tunasikia unaeleza watu hali halisi."
Kuja kipande hii.
Nikaambiwa, "Songa hapa." Nikaambiwa, "Wapi hizo stakabadhi?" Nikawapa. Saa hizo mimi nilikuwa nishaanza kuita dereva aje, lakini dereva kidogo alituangusha kidogo.
Dereva mwenyewe. Mguu niponye.
Lakini tulikuwa tumemweleza dereva kwamba ili gari lisiharibiwe, vurumai zikizuka, gari liwe mbali.
Liwe mbali katika.
Lakini sasa kile ambacho alikosea ni yeye alienda mbali zaidi tena. Na tulipomuita
Kwa ajili ya manufaa yake mwenyewe binafsi.
Na tulipomuita alichukua muda, lakini angekuja haraka haraka, kwa kweli wale jamaa wangetunasa.
Ngoja, kuna vijana, of course uliingia ukatoka, after the whole thing was cleared.
Yes.
Nataka kwa dakika moja tu, kwa sababu muda umekwenda sana. Dakika moja tu. Vijana, kuna mmoja hapo, umesikia kile, kuna ule kile mmoja amemwambia aache kazi. Si ndio? Kuna mmoja amemwambia kazi.
Yeah, kuna mmoja amesema hivyo.
Kuna wengine hapo kwenye hashtag yetu naona wanasema, "Ah, man, hiyo kazi mimi sioni nikiweza." Waeza ambiaje wa vijana? Kwa sababu stories need to be told. They cannot be told by Tanzanians ama Waganda, ni sisi wa Kenya ama vijana ambao wako sasa hivi skuli, wako katika vyuo vya wanahabari, katika high schools, watie moyo. Dakika moja.
Dakika moja ni fata ndoto yako, na hakuna kazi ambayo ni nyepesi. Ukipata daktari wanasema kazi yao ni ngumu.
Kweli.
Ukipata walimu wanasema kazi yao ni ngumu. Ukipata polisi kazi yao ni ngumu. Ukipata wauguzi, kila mtu. Kwa hivyo kila mtu akifa moyo, nani atafanya? Na unajua katika jamii kuna ile tunaita kila mtu ana nafasi yake. Mwili, kila mwili, katika mwili kila Kiungo kina kazi yake.
kiungo.
Kazi yake.
Kwa hivyo lazima kila kiungo kifanye kazi ili jamii iwe complete. Kwa hivyo ni kujitia moyo tu, manake hamna kazi rahisi. Ukipata hata yule ambaye anafanya kazi ya uchukuzi, ana changamoto zake. Kwa hivyo kila mtu akisema afe moyo, basi ni kama tutasonga mbele. Naam.
Fuata ndoto yako.
Fuata ndoto yako.
Shukran sana. Tunakutakia